Utangulizi kidogo ili twende sawa. Huyu mdada leo aliitwa na daktari, na daktari ni rafiki yake mume wake. Kwa hiyo mume wake alimwambia rafiki yake kuwa amuite mkewe na kumwambia kuwa kutokana na tatizo la mwanamke hawezi kupata mtoto wa pili, hivyo walikuwa wanawaza wafanyeje. Mke alishangaa kwani mumewe hakumshirikisha kwanza kabla ya kumwambia daktari. Huyo ndo mtoto wa kwanza ambaye tunamuongelea. Huyo mwingine ni jirani yake, lakini ni rafiki wa familia hiyo. Amekuwa akiishi nao kama ndugu na wamekuwa wakipendana sana. Leo rafiki yake alikuja kumtembelea nyumbani kwake, akamwambia kuwa hii familia sasa hivi inanipenda sana, sijawahi kukutana na watu kama hawa katika maisha yangu yote. Akawa anamsifia sana yule mdada kwamba ana roho nzuri mno. Na huyu ndo mume mtu. Siku moja alipokuwa amelala alisikia kelele, na aliposikia alijua kuwa ni jirani yake amepata kama vile uvamizi. Aliwahi hadi kwake akamkuta akinyongwa, na huyo alikuwa akimnyonga hakuwa mwingine bali boyfriend wa huyo mdada. Alimpiga pale na kumsaidia. Alimsaidia baadaye akampeleka nyumbani kwake, kwani alihisi kuwa palikuwa salama zaidi. Akamwambia pole, ni muda gani? Alimwambia kuwa alikuwa boyfriend wake kwa muda mrefu na amekuwa akimtesa na kumpiga, na alihama baadhi ya nyumba, lakini cha kushangaza ni kwamba ameshagundua anapoishi sasa ndipo alipokuja kumnyonga. Akamwambia kuwa angemletea kinywaji ili apate usingizi, kwani alimwambia hana usingizi, ili aweze akalala. Jioni hii mke wake alikuwa ametoka pamoja na mtoto wake, kwa hiyo alikuwa nyumbani peke yake. Walikunywa pombe wakalewa sana, ikafika stage wanacheka tu. Mambo huwa mengi sana pale ambapo watu wamelewa, na vitu vingi hutokea kama ajali pale ambapo watu wamelewa, na mojawapo ya vitu vya ajabu ni kama hiki. Mume alisahau kabisa kama ameoa na kufurahia wakati aliokuwa nao saa hiyo. Alilala na jirani yake. Mke wa jamaa alikuwa anampenda sana huyu jirani yake, na jirani alikuwa anampenda sana mke wa jamaa, na waliishi kama ndugu. Lakini ilitokea la kutokea kutokana na pombe. Usikose sehemu inayofuata.